Ni kama daraja, unatoka ulimwengu wa mwili unaenda ulimwengu wa roho. Ndio maana ukienda kwa mganga pale umeenda madhabahuni, hata hapa umekuja madhabahuni. Sema madhabahuni, sema madhabahuni. Nataka ili uweze kunielewa vizuri kuhusu madhabahu, ili utakapoomba ujue unaomba kitu gani, unasema kitu gani. Sema tena amen. Sema tena madhabahu. Halafu uniangalie vizuri upate kuelewa. Angalia hapa ni madhabahuni. Sema tena amen. Sema tena amina. Ni mahali ambapo unapata mambo ya kiroho. Ni kama daraja, unatoka hapa huko mwilini, unataka mambo ya kiroho uende rohoni. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Okay. Angalia, ili iwe madhabahu ikamilike kuwa madhabahu, lazima awepo Mungu wa madhabahu. Sema Mungu wa madhabahu. Sema tena Mungu wa madhabahu. Sasa hiyo madhabahu, kuna madhabahu za aina mbili. Kuna madhabahu ya Mungu na madhabahu ya nani? Ya shetani. Sema tena amen. Kwa mfano hapa ni madhabahu ya Mungu. Sema tena amen. Sema tena amina. Ndio maana ili ikamilike kuwa madhabahu lazima awepo Mungu wa madhabahu. Kwa mfano hapa kuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Sema tena amina. Ukienda kwa mganga kuna madhabahu ya nani? Ya shetani. Sema tena amina. Ili ikamilike kuwa madhabahu. Lakini pia ili ikamilike kuwa madhabahu kuna vitu vinne. Cha kwanza ni hiyo Mungu wa madhabahu. Cha pili, lazima awepo kiongozi wa madhabahu. Sema kiongozi wa madhabahu. Sema tena kiongozi wa madhabahu. Sema kiongozi. Sasa kiongozi, kwa mfano hapa, kiongozi wa madhabahu ni mimi hapa mchungaji. Sema tena amen. Sema tena amina. Nataka uweze kuelewa vizuri, itakusaidia hata utakapoomba kukomboa. Ndio maana nawaongoza hapa. Sema tena amen. Ukienda kwa mganga pale kuna kiongozi wa ile madhabahu anaitwa mganga mwenyewe. Sema amen. Ukienda unakuta amechafuka. Sema tena amen. Mara masizi, vitisho tu, masizi si nini, si ndio? Sema tena amina. Wangapi shakwenda kwa mganga? Punga namna hii. Ya, sasa hawa wanaelewa vizuri sana kuliko ambayo hujai kwenda. Sema tena amen. Sasa angalia, kuna kiongozi wa madhabahu kama hapa, mimi ndio kiongozi. Lakini pia jambo la tatu, ili iwe madhabahu kamili, lazima wawepo wasaidizi wa madhabahu. Sema wasaidizi wa madhabahu. Kwa mfano kama hapa, angalia wazee wa kanisa, mchungaji wasaidizi, mashemasi, hao ni wasaidizi wa madhabahu. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Ukienda kwa mganga, utakuta kuna wale wasaidizi wa mganga ambao yule mganga akivuviwa, sema kuvuviwa, uvuvio, yani ameshabadilika, ile roho imeshamuingia ile, anafanya tu brrrr, sio yeye tena. Sema amina. Sasa wale wasaidizi sasa wenyewe wapo kumwangalia, kumsoma yule kiongozi wa madhabahu, wanamsoma, wanajua hapa huyu anataka hiki. Sema tena amen. Na wakati huo huo sasa, cha nne kinachokamilisha kuwa madhabahu, lazima wawepo watu wanaoitegemea madhabahu, washirika. Sema tena amen. Ambapo hapa ni wewe. Sema tena amen. Hapa unashuhudia, oh, namshukuru Mungu, oh haleluya, nilipokuja hapa nilimuona Bwana. Unaitegemea. Sema tena amina. Ndio maana wasaidizi sasa, wao wanamsoma yule kiongozi wa hiyo madhabahu, wanamsoma, wanamuelewa anataka nini, ni kitu kinaendelea. Ndio maana sasa wewe ukienda kwa mganga pale kwenye kile kilinge, ile madhabahu umekaa, mganga nimekuja, umekuja, subiri tufanye vitu. Pale sasa tayari ameshavuviwa, anasema bro, msaidizi anasema I see, usiogope, maana utaogopa pale, si ndio? Utaogopa. Ndio maana kuna wengine hapa tukiombea watu, kuna wakati wengine wanaogopa, kweli sio kweli? Alafu msaidizi akamwambia usiogope, neema ipo. Anapoza. Sema tena amen. Usiogope, ni vitani hapa, ushindi upo. Sema tena amina.